Ni brand new single ya kwake Maua Sama akiwa na Darasa, inaitwa Look at Me. Tayari inapatikana kwenye digital platform zote. Ameshirikishwa bwana Darasa humo ndani. Nilikwambia tunapiga story na Maua Sama. Yes, nadhani ni time sahihi kabisa. Jina langu ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Hello.
Hello.
Habari?
Hello, habari.
Safi kabisa, mimi ndugu yako Gami D.
Niambie.
Safi, nataka tupige story kidogo.
Okay, sawa.
Okay, na nataka kujua kuhusiana na hii ngoma yako Look at Me. Ni moja kati ya ngoma naona kali, lakini pia Darasa ndo kafungua verse kwenye hii ngoma yako. Natamani kufahamu kuhusiana na uzao wa hii ngoma. Wai Darasa kaanza kwenye verse ya kwanza na najua kuna kitu ambacho tujui kupitia hili pia.
Ni ngoma ambayo tumefanya na Darasa, of course, mimi na Darasa huwaga kufanya kazi na kwa rahisi kwa sababu tunaelewana na mtu ambaye tunapatana, tumekuwa tumefanya kazi kwa muda mrefu. Of course, this song has been special to me kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa ni wa Darasa, lakini instead ikabidi anipe mimi.
Okay.
So it's a beautiful song and I love it and I appreciate the love of my brother.
Kwamba ngoma ilikuwa ya Darasa eh?
99.5 Ice FM Radio Makambako.
Yani yeye ndo ameuandika, yes.
Okay, sawa sawa. Ngoma imeandikwa na Darasa hadi kule ambako umeimba wewe au imekuwaje?
Yes.
Darasa ni mwandishi mzuri kumbe, maana sijawahi kujua kama Darasa anaweza kuandika sehemu ambazo watu mnaimba pia.
Yes, it's a very good writer.
Okay, nimeona pia jina lako jipya unajiita Billionaire Queen. Natamani kufahamu kuhusiana na hii Billionaire Queen inaunga doti gani kwenye hii ngoma, kwa sababu kwenye hii ngoma umezungumzia masuala ya hela hela, alafu mwisho wa siku wewe ndo unajiita Billionaire Queen pia.
Yeah, of course, unajua ukiwa unajiita kitu na vitu vingine vinakukwaza pia. So it is what it is.
Hivyo kujiita Billionaire Queen ni ndoto za kwamba unatamani kuwa bilionea au tayari Maua Sama amekuwa bilionea?
Tayari Maua Sama ni bilionea kilimo.
Wow, hongera sana ise.
Asante.
Kitu kimoja ambacho nimekiona kutoka kwako Maua Sama, umekuwa unaachia video zile performance video, lyrics video, dance video. Video yako ya mwisho ambayo imetoka ilikuwa ni Toto ambayo ilitoka Septemba 27, ilikuwa mwaka jana 2022, lakini huu mwaka umeachia ngoma nyingi sana ambazo hakuna hata ngoma moja ambayo umetoa official video. Tatizo ni nini? Wapi panakwama?
Kazi kali. Unajua sasa hivi tuna invest zaidi kwenye production ya audio. Kwa sababu unajua video inakuwa hapo kama promotion material. Na for me I really na value zaidi audio kwa sababu audio ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Hata unapoangalia wenzetu wanapofanya wanafanya hivyo hivyo pia, kwa sababu audio ni kitu ambacho kina hit, kinaenda, ila video ni promotion material. So to me of course ninazo video nimefanya, nyingine sijazitoa bado. Ukifika wakati wa kuzitoa nitazitoa, kwa sababu najua siku hizi hatufanyi tunafanya muziki kama promotion, I mean kama biashara.
Hiyo ndio sababu ya kwamba Maua Sama haachii video kwa sababu imejikita kwenye biashara. Basi sawa, hebu ongea na mashabiki zako kwanza, kama una jambo la kuongea na mashabiki zako ongea nao hapo.
Mambo yako mengi mazuri, itakufanya biashara karibu.
Okay, sawa sawa, basi haina noma. Asante kwa muda wako.
Nashukuru sana. Asante sana.
Oje, huyo ni Maua Sama, nilisema tutapiga naye story hapa, nadhani umemsikia vizuri kabisa na kazungumza mambo kadha wa kadha. Issue kubwa ni vile ambavyo Maua Sama hajaachia video hata kidogo, lakini kikubwa zaidi Maua Sama anatuambia yeye ni bilionea, ni bilionea au sio bana? Yeye bilionea, lakini video hazitoki, zinatoka lyrics video. Nakumbuka mara ya mwisho bwana director Skana aliwahi kusema kwamba wasanii wamekuwa wanajificha kwenye kivuli cha lyrics video, mwisho wa siku wanakuwa hawana pesa ya kushuti zile official video. Sasa sijajua Maua Sama naye ni miongoni kati ya watu wa design hiyo, huenda akawa anakwama kwenye kushuti video kwa sababu ya mkwanja, unakwama na vitu kaa hizo, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, mimi sijui. Huenda kama Maua Sama au bilionea sio bilionea au ni vipi, lakini ndo huyo.
Tumekuwa tukishoot video miaka mingi. Video bado bei zake zinajulikana na tumekuwa tukishoot video. Siku hizi muziki ni biashara. For me, I am an invest, na invest, nafanya na mindset yangu ya kibiashara ni kama kuinvest. Huwezi kuenda kufanya wimbo uka invest the whole bunch of money alafu bado hujajua kama wimbo utaenda upi. So ni lazima uanze na promotion materials. So maana tunaanza na hizo videos, I mean lyrics videos and everything, lakini pia zinaenda, watu wanapokea na watu wanakubali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika sio Tanzania tu pekee yake, hata yaani ni kitu ambacho kinafanyika international wide. Hata ukiangalia video iliyofanyika na Ciara, unaona kabisa alifanya kitu kama yuko kwenye nini hotel nini kwenye kama anatumia zile nani za bathrobe zile amevaa, yuko na mwenzie wanafanya kama fun na dance videos zote wanafanya siku hizi. Yani it's very normal. Nadhani ni wakati umefika, watu wamebadilika, basi it's the same.
Asante mama, mimi nishaanza kukusema huku nikajua ushaondoka hewani tayari. Asante kwa muda wako ise.
Nashukuru sana. Asante sana.
Huyo ni Maua Sama, nadhani tumemalizana naye bana fresh. Ametoa maelezo mazuri kuhusiana na video na sababu ya kwamba kwa nini yeye hajafanya video safari, anafanya lyrics video, performance video na dance video. Nisiongeze mambo mengi sana. Hicho ambacho amekueleza ukichukue hivyo hivyo na ukifanyie kazi pia.
Walete.